Yaani nimezisikia. Mmoja kati ya wachezaji ambao tangu nimeanza kushabikia mimi mpira, tangu nimeanza sijawahi kuwa na mapenzi ya mchezaji yoyote katika nchi hii tofauti na Fei.
Kushabikia mpira.
Kwa nini? Kwa sababu ukiona wewe hapo ulipo umepata mtoto ukampatia jina la Kizinga, ni kiasi gani unamkubali Kizinga?
Kweli.
Mimi naanza kufuatilia mpira lilipokuja zao tu la Feisal Fei Toto, basi nilimpenda vibaya mno Fei Toto.
Feitoto.
Yaani mimi ndani naweka makaratasi yameandikwa Fei, naandika Fei Fei bana nikabahatika Mungu si Asumani, nikapata mtoto pap Amana pale anazaliwa mtoto. Yaani mimi na mama yake yule mtoto tumeanza kukubaliana kabisa. Mimi nachagua akitokea tu mtoto wa kiume Fei, Fei huyu.
Mwite Fei.
Huyu Fei. Na nikwambie mtoto wa kiume alipatikana wa kiume.
Ni wa kiume wa kike? Faisal.
Mama anasema kwa huyu mtoto akiwa wa kike atampa jina Umi, na mimi namwambia mimi akiwa wa kiume Fei. Kwa nini Fei? Nikamwambia ananipa raha sana pale Dar es Salaam ngafika. Yaani wewe na Yanga yako unaipenda? Nikamwambia ndio, niache. Bwana, sasa siku hiyo Dar es Salaam Young Africans tulikuwa tunacheza, kama unakumbuka, tulicheza mechi ile ya Simba na Yanga 2-2. Balama Mapinduzi na Baka, nani yule anaitwa nani sio kwa Baka kama sikusahau. Yes. Yes, tunapata goli mbili na Banka ehe.
Banka Mohamed.
Mechi ile pale ile. Basi ile mechi inatokea, mimi napata tabu sana kuangalia ile mechi kwa sababu yule bibia tayari yuko hospitali na kajifungua, na ndo siku hiyo hiyo kajifungua mtoto. Siku hiyo, yani mimi asubuhi niko pale mechi nasikilizia kule lioni. Nasikia Simba amepata goli na kwenda kuchungulia kwenye kibanda naona goli narudi sasa niende hospitali, nafika pale hospitali getini nasikia goli lingine tena. Narudi tena kule kuchungulia goli la pili.
Bwana.
Nikasema nimeisha.
Mbili.
Sasa nikaondoka, nasema wewe nikakae tu. Nasikia mayo, mimi kazi yangu kutoroka kule hospitalini kwenda kule.
Kwenda kuangalia.
Naangalia tumepata goli, nikasema asante Mungu.
Yanarudi
Na mimi naondoka. Nafika getini nasikia lingine huko. Kwenda nikasema asante, nikaenda na kuaga, nikaondoka na kuja kumalizia mpira maskani hapa. Kwa hiyo ni kwangu mimi ilikuwa ni bora zaidi. Fei ni mchezaji ambaye nilimpenda na nilipojaliwa kupata mtoto nilimuita Fei. Fei Toto, umeelewa? Kwangu mimi kama Simba watakuwa wamefuata taratibu zote za usajili wa haki na sheria, wasifanye tu figisu. Kwa sababu moja kati ya wachezaji ambao utaonekana ni mtu wa ajabu, dunia nzima itakuona wewe ni wa ajabu, sio huyu wa kumfanyia figisu katika usajili. Fuata taratibu zote. Dar es Salaam Young Africans wanasema katika utaratibu wa hamisho wa kutoka kwa Yanga kwenda kule Azam kuna kipengele ambacho Dar es Salaam Young Africans wanatakiwa wanufaike. Kama kipo kweli, basi lazima wafanye utaratibu huo katika makubaliano nao wanufaike, mchezaji aende akacheze kule anakotaka kwenda kucheza. Kwangu mimi binafsi Fei, na mimi nitafurahi kuona anatoka sasa pale alipo anakwenda kwenye timu yenye fans. Fei ni mchezaji mkubwa. Fei hastahili kuchezea Azam. Kwangu mimi binafsi, maoni yangu, ukiachukulia tofauti shauri yako. Kwangu mimi hafai kwenda kuchezea pale.
Hafai kuwa Azam pale.
Hafai kuwa Azam, na sababu ninazo.
Pale anapoteza muda. Ni tupe sababu.
Kwa sababu ya kwanza, kama mchezaji kama Prince Dube ametoka pale Azam, na sababu yake ni moja tu, kwamba ninapangiwa kazi ya kufanya kwenye swala la ufungaji wa magoli. Nataka nimfunge Simba, bosi anakuja na nijia juu anasema kwamba sitaki. Umenileta nije nifunge, unanipangia majukumu ya kufunga, unanichagulia timu za mimi kufunga, sio kweli, naondoka. Sio maneno yangu ya Dube hayo ujue. Yes. Hasa Fei pale alipokwenda Fei anatakiwa aende sehemu ambapo ina mafansi wengi.
Sawa sawa.
Kama sio kwetu sisi Yanga, Simba.
Kama sio kurudi Yanga.
Simba kuna nasemaje, kama anahusishwa huko kwenda kucheza Simba, aende akacheze ni sehemu ambapo kuna mafansi wengi. Umeelewa? Huwezi kuwa Fei unafunga goli unafanya hivi unamfanya nani Chamanzi pale? Yule bwana anamuita nani yule ambaye upande mmoja una suti upande mwingine Azam huko ni nani yule? Mpaka leo amepotea kwenye
Balozi wa mashabiki wa Azam.
balozi wa mashabiki wa Azam, mpaka leo amepotea yuko duniani. Sijui yuko sehemu gani. Sasa pale unaenda kushangilia na nani? Fei anaenda anafanya hivi amefunga goli, lakini anashangilia na nani? Raha ya mchezaji mkubwa uliyetoka sehemu kubwa ambapo unashangilia na watu kwa mara ya kwanza, nikwambie katika nchi hii mchezaji ambaye alionyesha mapenzi kwenye kazi yake ni Fei. Tunacheza sisi na Kagera Sugar kama sikukosea. Sisi tumeshapoteza, tunakuja kupata tena, tunasawazisha kama tulifungwa sijui mechi hiyo.
Sawazisha.
Tulisawazisha. Fei analia.
Sema nimegongwa.
Hey, Fei analia. Anatoka uwanjani amebebelewa hivi analia kwa machungu.
Huwezi kutoa machozi yako kama upendi kile kitu. Hey, tuliopita pita kule tunajua manahaba shay'in min dhikri, kwamba kitu ulichokipenda kutoka moyoni kwako kitakuliza. Ndio Fei alitoka machozi kwa sababu ya nini? Ya mpira na Yanga. Amekwenda huku sasa, pale alipo sio atoke hata kesho.
Pale
Mimi nikisikia hata kesho ameenda Simba na furahi tu.
wewe hauogopi.
Ya, kwa sababu atakuwa tena kule atacheza vizuri. Kwa sababu kwanza anaenda kushangilia watu kama ushawahi kusikia viazi vikitiwa kwenye karai? Sasa unaenda kushangilia kuna viazi Chamazi pale. Tia goli unaenda kufanya hivi peke yako na mabenchi yale pale.
Anakuangalia.
Anakuangalia. Tia kamba naenda kule unaona wakina Msalamu, wakina Mandala Simba, wakina Bigi wale pale. Umeona bana? Wakina Williams wa Simba unawaona jukwani. Kasoro Mchome ndio huwezi kumuona. Unawaona, unashangilia nao ukifanya hivi na wao wanafanya hivi. Safi. Sasa unaenda kushangilia na nani pale? Chamazi, toka huko njoo hapa Msimbazi ili nao waimarishe kikosi chao. Tukikutana tarehe 10 na ngapi hiyo mwezi wa pili huo tukikutana kama tutakuwa tumewashenyeta tu.
Hivi mwezi wa pili, mwezi wa tano.
Ni mwezi wa tatu, yes. Tutakapokutana na Simba basi kama tukiwapiga wako full squad, hakuna hata sababu zozote za kuanza kutuambia oh sisi tulikuwa hatujakamilika huku, mara hatujafanya hivi. Hey.
Hamna longolongo hapo.
Hakuna longolongo aina yoyote.
Sawa sawa.
Yes.
Kwa wewe umelizia pasina shaka. Yeye kama ataenda sawa, asipoenda sawa.
Kwangu mimi akienda sio asipoenda, aende.
Unataka aende Simba.
Kama wako kwenye utaratibu wa kumalizana, kama wako kwenye utaratibu wa kumalizana kwenda Simba, mimi nasema hata kesho. Mimi nasema hata kesho. Hey. Aende.
Kwenda aende.
Hey, hata kesho aende. Umeona?
Sawa.
Hata kesho afanyeje?
Aende.
Aende Simba akacheze mpira.
Wewe umelizia yeye.
Mimi binafsi nimelizia ndio.
Wala huna wasiwasi.
Sina hata wasiwasi.
Wala huogopi.
Na atacheza vizuri, namba yake ipo pale. Kuna mtu akuchukua namba yake?
Ahua.
Ahoua benchi linamhusu, kwani Ahoua yule mchezaji bwana na wewe naye.
Ahua na Faisal.
Ahoua na Faisal, Fei mtu tena. Usifananishe Fei na mtu yoyote katika nchi hii.
Kwa Fei na Azizi, Fei mkubwa.
Kwenye ile namba anayocheza Fei, anacheza namba 10. Usimlinganishe na Azizi.
Kwani
Yaani pale kwenye namba 1 Azizi, namba 2 Fei. Yaani hao watu wefunga mjadala. Ndio nakwambia Fei mwenyewe anajua uwezo wa Azizi ukoje. Yule ni the MVP wa nchi. Umheshimu bwana, usimlinganishe na watu ovyo ovyo. Umeelewa? Lakini pia vile vile uwezo wa Fei. Fei naye alikuwa anashuana na Azizi kwenye magoli. Umeelewa? Mimi nazungumzia wachezaji wazawa. Usimfananishe Fei na mchezaji yoyote mzawa.
wewe
Umeelewa? Yaani nisikilize mimi. Fei katika nchi hii ndio nakwambia kwenye ile namba usimfananishe na kutajia wachezaji wazawa.
Zinga Kizinga.
Yaani wewe ukinitafutia zaidi ya hapo basi sawa. Mimi nakwambia kuna Fei, kuna Mudathiri Yahaya, kuna Awesu.
Hao ndo wachezaji wazawa.
Pale juu pale. Watu ambao una uhakika mimi hata nikiamka hivi nikimuona Awesu unajua Awesu anagusa achia twende kwao. Muda anagusa achia twende kwao. Fei anagusa achia twende kwao. Niambie wengine sasa. Huyo Charles Ahoua ukimleta kwenye mfumo wa gusa achia hawezi. Ana wanao mwingi. Charles Ahoua ana wanao hizo nyingi. Mara ageuke nyuma peleke wapi? Mpira sio huo. Hakuna mpira duniani ambao unakuruhusu wewe ucheze dakika 3 mguuni. Mpira uko mguuni. Mpira sasa hivi gusa achia twende kwao. Na hii gusa achia Simba wataiga. Watajifunza. Mimi nakwambia. Wewe unaona matunda yake? Wanakwambia hivi, unapokuwa unamuona mtu anagonga vile vitu vile, inatakiwa na wewe ujifunze.
Hivi Kizinga pale Simba pale mchezaji gani ambaye akitoka Simba akija pale Yanga anaweza kaanza?
Mchezaji ambaye akitoka pale Simba akija Yanga anaweza akacheza.
Akaanza ndani ya kosi.
Anaweza kaanza. Bana, kwanza unajua tunaingia majukumu ya kocha.
Wewe kama sasa wewe
Kwangu mimi ngoja nikwambie pale Simba mchezaji naye mpenda Simba ni Awesu, tofauti na Awesu wengine wote siwapendi. Ndio nikwambie tu kweli.
Awesu.
Awesu. Mimi ni mchezaji ambaye namkubali na matarajio yangu nilikuwa najua anakuja Yanga. Na kama mimi ndio ningekuwa nashiriki kutia mkono aje Yanga, alikuwa anakuja.
Awesu.
Awesu ndiyo bonge moja la mchezaji. Yaani Awesu kama Messi, Messi ukimkwatua yeye arudishi.
Anakuaje?
Sawa bwana. Bwana. Sasa Awesu mchezee rafu, huwezi kumuona anarudisha. Huwezi kumuona nini? Yule rasta, Awesu hali nyama.
Wewe.
Awesu hali nyama. Wewe kagua marasta wengine hawa hapa. Unakuta kwa kina mama ntilio huko anakula kula nyama. Eh?
Kwa hiyo ndio hivyo, kwangu mimi yule Awesu ni mchezaji bora sana.
Kwa ndani ya kikosi kizima cha Simba ni vipi Balala Mpanzu umelionaje?
Awesu. Mpanzu bana hamna. Kwangu mimi hamna kitu. Hamna kitu. Mpanzu bora hata Chasambi. Na mimi nikwambie Chasambi niliwahi kusema sana kwamba miongoni mwa wachezaji ambao kocha akiwapa nafasi, Chasambi atakuja kuwa mchezaji bora na mzuri zaidi na mwenye msaada kwenye timu kuliko hata wageni mnaowapokea kwa vishindo. Ndio, Chasambi amecheza mechi mbili, si ndio? Chasambi nani Mpanzu amecheza mechi mbili. Tatu. Ameweka msaada gani kwenye timu yake? Hata ile nini on target zile sijui ngapi hana. Umeelewa? Mchango wa goli wenyewe hana. Assist yenyewe hana. Labda nikwambie, umeona mechi ile ya Kagera? Chasambi anatoa mchango wa goli 3, si ndio? Wakati ule nani Mpanzu hajakuwepo ndani? Alikuwepo ndani, amechangia nini? Na ndio maana nakwambia Chasambi anakwambia kabisa kwamba mimi katika timu yangu hakuna mchezaji anayejifunza kutoka kwake, kwa sababu wote anawaona na waweza.
Kwa yuko sahihi.
Kwa sababu ukimwangalia Kibu ukimwangalia mwenyewe, mwangalie Kibu ana assist ngapi? Ana mchango michango yake mingapi kwenye nini? Tofauti na mechi ya kimataifa kutia ndoo moja ndonga hapa na kawe safi. Tofauti na hapo na mchango gani? Hakuna hata mchango wa goli aliofanya.
Ulielewa ndonga yake lakini.
Kichwa cha maana cha hela nyingi kile. Kichwa cha hela nyingi. Unajua nikwambie kitu. Japokuwa anakula nyama, hawa watu wenye rasta akipiga kichwa, yani vile vichwa vya wale watu wenye rasta, yani mpira ukifika kwenye rasta pale, yani kichwa kinachopigwa ambacho mtu ana rasta, ule mpira unaendaga unajikunja hivi. Kibu anapiga kile kichwa, angalia ni cross inayokuja na mfesi hapa kwenye kichwa. Anapigia upande huu hapa kwenye upande wa nywele moja hivi za rasta. Ule mpira unaenda unazunguka kiasi kwamba yani kipa anauona namna unavyoingia. Anajitahidi kutuma mkono wake lakini unashindwa kuchukua. Umeona? Kwa hiyo ile ni ndonga ambayo tunaita ndonga mzunguko ile. Umeelewa bwana? Kwa hiyo kwangu mimi Chasambi ni bora kuliko hao wote kwa sababu ana mchango. Mechi moja amechangia magoli 3. Mpanzu hajachangia kitu chochote na alicheza dakika 70, hakufanya mchango wowote. Leo mpeni muda. Ndio maana yule bwana mdogo hajajifunza chochote kutokana na hao wachezaji. Kwani yule bwana mdogo Mpanzu hamjui? Sikacheza naye takriban miezi 3 kabla ya kuanza kucheza. Kwa hiyo anamfahamu uwezo wake, kwa ameona ni wa kawaida. Lakini kitu kingine, kuna kitu cha kujifunza. Walizua mjadala sana kwa kauli ya Chasambi.
Hapo ndo nataka nije.
Umeelewa? Chasambi ana maoni yake binafsi. Wewe una maoni yako, una mazungumzo yako. Si unanielewa? Rudi kabla ya kufanyiwa ile tour media ya Simba, walikuwepo Yanga kule walifanyaga mazungumzo. Anaulizwa Maxi Mpia kwamba ni nani ambaye unamuona mchezaji wako mzuri? Bila hata kusita akasema kwamba mimi kuna yule Rastamani mmoja wa Simba, anamzungumzia Awesu. Kama Max amemsema Awesu, mimi nani nimpinge? Umeelewa? Max anazungumza namna ambavyo anamkubali Awesu. Kuna mtu yoyote, shabiki yoyote wa Yanga alikuja kuzua mijadala? Tulifurahi, mimi mwenyewe nilifurahi kwamba amegusa mchezaji ambaye mimi nampenda. Kwa hiyo ukitoa Awesu pale Simba anayefuata ni Chasambi. Kwangu mimi. Yeah. Kwa hiyo wengine wote mimi nawaona wanao tu. Huyu Chazia huwa na wanao. Diblo Fernandez nao na wanao. Kavimba bichwa baada ya kuosha mavambo. Kavimba kichwa hiyo. Kaanza kupita na mishangazi.
Ay.
Ameisha.
Umeona?
Ameisha. Mimi nakwambia hivi, wachezaji wa kigeni Tanzania tamu. Tanzania tamu, asikwambie mtu. Leo hii wapo Wakongomani wako tayari kuja kucheza hata walipo 5,000 hapa katika nchi hii. Wacheze na washaini. Mchezaji unamuacha huko anasikitika. Leo hii yuko wapi Lomalisa? Waziri wa maji alipewa kabisa kitengo serikalini, waziri wa maji. Yuko wapi? Anaondoka katika nchi hii lakini ananungunika. Waziri wa maji analia.
Analia.
Leo hii akiona tu tunashinda Yanga unasikia na posti na yeye. Dar es Salaam Africans. Wala tusapoti tu, umeona? Kwa ni nchi ambayo tegemea kuona hata wale waliotoka watarudi hapa. Tuko nao. Papa kama Ndama Mulinga. Papa Ndama Mulinga tuko naye. Anaendelea kufaidi matunda ya mama. Sishimbie wapo, wasio kina Tambwe wapo. Na wanaendelea kupata familia katika dada zetu. Tunaambia sawa. Umeona?
Wewe leteni tu
Ili ujue kwamba hii ni nchi ya amani, na ndio maana tunataka wale wale walioko madarakani mitano tena. Kwa sababu wale wako madarakani mitano tena. Mama nani mitano tena. Bwana. Mitano tena. Kwa sababu gani? Nchi iko mikono salama. Iko mikono salama. Na kesho Taarifa nilizonazo kesho, na ninakwambia na mimi kesho naondoka na begi. Na kibegi kesho naondoka nacho. Kibegi kile mimi kapteni wa mashabiki. Baada ya kuwa amekabidhiwa Bakari Nondo Mwamnyeto pesa kesho, zile pesa lazima na mimi nishirikishwe kama kapteni wa mashabiki. Bana, nashika kidogo pap, natia kwenye begi kidogo narudisha. Na mimi nina begi naondoka nalo kesho, naenda nalo Lupaso. Begi nitakuwa nalo. Natia hela za mama mule. Adeki. Hela za mama kesho. Yanga ndo timu pekee ambayo ilikusanya hela za mama nyingi. Lakini baadaye wivu kaingilia kati kuona tunakusanya hela nyingi, tukafanywa namna gani, lakini Mungu si Asumani, alhamdulillah yamekwisha. Sasa hivi tunarudi kwenye mfumo wa kukusanya pesa nyingi za mama. Kama tuliweza kukusanya milioni 87 sisi, wakati wengine wakiwa wanatuangalia na kuona wivu. Na nikwambie, moja kati ya viongozi ambao ni bora kuwahi kutokea, Engineer Hersi na jopo lake kina Arafati, waliamua kwamba sasa hizi pesa za mama hizi sio zetu, tuwape wachezaji waliotupa burudani. Ndio maana unaona wakati tunacheza na CBE likiingia goli, Mudathir Yahya anaona hapana, anakwenda kuchukua mwenyewe mali kwenye, anakwenda kuichukua nyeupe kwenye kamba, anapeleka kati. Yeye huku na huku watu wanajituma, akiingia kambani inaenda kuchukuliwa tena nyeupe inarudishwa pale kati. Umeona? Na hivyo ndio vitu utakavyoviona kesho. Mzizi akitia kamba tu, Mudathir anaenda kuichukua haraka nyeupe anaipeleka pale kati.
Wanauokota.
Inaanzishwa tena, Dube akiweka, chukua nyeupe peleka pale kati. Hela hizo.
Bwana Kizinga.
Ukimwona Bakari Nondo anafanya hivi mkono kwa juu, ananipungia mimi mkono hivi Kizinga, na mimi namuonyesha begi. Bana, nimefurahi kuona leo msemaji wetu Ally Kamwe amekula naye kitambaa, amekula usinga.
Kama wewe.
Ndio maana mwanzo uliona nilikuwa namwangalia, yes, msemaji wangu naye amekula usinga kama mimi, tena usinga mweupe. Nimesema yes, safi, nimefurahi, yes.
Bwana Kapteni, tumalize na hili. Zungumza na mashabiki wa Young Africans ambao kesho watakuwa miongoni mwa wachezaji wa 12 katika dimba la Benjamin Mkapa.
Shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, shabiki wa mpira wa nchi hii, shabiki wa serikali yetu pendwa ambayo imeamua sasa kutusaidia sisi na kuwekeza sana kwenye swala la mpira. Tunakuomba kesho sio siku ya kukosa. Popote ulipo Tanzania hii, hujachelewa bado, uko mkoani unaweza ukatoka ukaja hapa Dar es Salaam. Kesho tukutane mapema kwa Mkapa. Unaposikia gusa achia twende kwao, ziko zinaingia katika sekta mbili. Ni gusa achia twende kwa Mkapa, gusa achia twende kwa Mkapa. Lakini tutakapokuwa tupo kwa Mkapa itakuwa ni gusa achia twende Kongo, gusa achia twende Kongo, gusa achia twende Kongo, tukamnyonyoe. Tuna uhakika wa kuweza kushinda mechi hiyo. Tutakapokuwa tupo wengi, tumetapakaa wengi katika rupaso ile pale, itakwenda kuwapa nguvu wachezaji wetu. Wachezaji wetu wanajua kabisa wana watu wa kuwapa nguvu, wana watu wa kuwasapoti. Kama tumeweza kujaza begi la hela kwa Pacome Zouzoua, wewe nani ukae huko? Na kesho man of the match, na tena tunamkogesha na hela tena. Tunashawaambia kabisa mchezaji wa Yanga, tumemwambia kapteni Bakari Nondo kanunue begi, kanunua begi la hela. Man of the match sisi kesho tunamjaza hela. Ukiachana na hela za mama, sisi wenyewe tuna hela zetu tunajaza kwenye begi. Tunampatia hiyo hapo. Nendeni mkanywe soda, nendeni mkanywe nani, nini jiboost ya energy. Kunyweni maji ya Azam nani ya GSM Water. Yeah.
Bwana.
Bana, asante sana. Haya.